30 kila mbunge. Nitamuita Mheshimiwa Balozi ambaye kwa niaba ya mabalozi wote leo amefika hapa. Mheshimiwa Peter Msigwa.
Mheshimiwa mgeni wa rasmi, Naibu Spika, this is kind of you. Asante sana kwa kunipa nafasi hii kama mbunge mwenyeji Iringa oye! Nichukue fursa hii na maneno mawili tu. La kwanza niipongeze wizara. Nimekuwa kwenye maliasili karibu miaka 9 nikiwa kama mjumbe wa kamati ya maliasili. Kwa hiyo najua michakato mingi sana jinsi ambavyo mpaka tumefika leo hapa tulipofika. Kwa hiyo wizara naipongeza sana. Na kwa kuwa wizara imekuwa ikiendelea kufanya kazi, na mimi niseme jambo lingine la pili. Wanasema in order to attract the attractive you got to be attractive. Ili uvutie vitu vinavyovutia lazima wewe mwenyewe uwe wa kuvutia. Kwa hiyo wakazi wa manispaa ya Iringa na mikoa mingine yote, wajibu wetu ili tuweze kushindana na kaskazini, lazima tutengeneze miundombinu iliyo safi, iliyo sahihi, ili tuweze kuvutia wale watu ambao watatuletea pesa. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa, serikali endelee kutujengea miundombinu, lakini sisi wenye mahoteli na biashara mbalimbali lazima tuende kwenye viwango ambavyo tutashindana na watu wengine. Biashara ya utalii ni biashara delicate, haihitaji maneno mengi kuliko vitendo. Lazima tuonyeshe vitendo, ubora ndio tusababisha watalii waje kwa wingi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Godfrey Mgimwa.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Kamwene wana Iringa. Kamwene. Mimi nitakuwa na mambo machache. Jambo la kwanza ni kushukuru sana serikali kwamba Mheshimiwa Rais ametubariki na kutupa nafasi watu wa Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla kuweza kupata fursa ya kuandaa tukio kubwa la namna hii ambalo linafungua sasa macho na masikio ya Watanzania wote na dunia nzima leo inatizama nini kinaendelea katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini jambo la pili pia ni kushukuru sana serikali na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa ujumla na nyanda za juu kusini kwa kukubali kuandaa zoezi hili. Zoezi hili ni kubwa na kwa ujumla wake litaenda sasa kufungua biashara, kufungua maliasili ambazo zipo katika nyanda za juu kusini. Kwa ujumla wake tupo tayari watu wa Iringa kuwapokea wageni kutoka dunia nzima. Na lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba ile idadi ya watu milioni 1.2 nukta 3 ambao ni watalii kutoka nchi mbalimbali linaongezeka tuweze kufika milioni 2. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanaongezeka kupitia eneo hili la utalii. Naomba niwashukuru sana watu wa Iringa, karibuni sana Iringa, tupo tayari kuwapokea. Asanteni.
Mheshimiwa wa Mafinga, Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mafinga oye! Iringa safi! Jamani, natoka Mafinga, ndio maana nimeanza na Mafinga oye. Na kuna habari njema hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru sana. Umeeleza hapa kuna wageni wengine wamefika wamekosa sehemu ya kulala. Hapa na Mafinga ni dakika 45 tu. Kwa hiyo kama kuna wageni wamekosa sehemu ya kulala, na mimi natumia fursa hii kuitangaza Mafinga, karibuni, mtapata malazi kule, mtalala kule, lakini pia mtapata fursa ya kutembelea msitu mkubwa katika Afrika Mashariki, msitu wa Saoili. Namuona mzee wa wakala wa misitu hapa. Kwa hiyo karibuni Mafinga, lakini pia nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukushukuru sana kwa hii uliosema watu wafanye kazi katika hizi siku tatu masaa 24, lakini pia kwamba unaongoza jitihada za kutambua baadhi ya biashara ambazo watu waruhusiwe kufanya masaa 24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa miaka mitatu nilizungumza kuhusu mazao ya misitu yasafiri masaa 24 na serikali tulivu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka huu wakati wa bunge Wizara ya Maliasili iliridhia, na sasa mazao ya misitu yanasafirishwa masaa 24. Maana yake nini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Kuna maeneo katika nchi hii kwa jiografia yake ni vizuri watu wakafanya masaa 24 kazi. Maeneo kama Mikumi, maeneo kama Ruambuyuni, maeneo kama Mafinga, tunapozungumza utalii ni vizuri tukaweka utaratibu Na vyombo vya dola viko imara, watu wakafanya kazi masaa 24. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, juzi tumeona matatizo kule Afrika Kusini. Mimi bahati nzuri nimefanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje, mara kadhaa kikazi nimekwenda Afrika Kusini. Wenzetu wale wana kinyongo na wageni ambao wao wageni wale wakiajiriwa katika viwanda wanajituma, wanafanya kazi masaa 24, wanafanya kazi kwa moyo. Wenzetu wenyeji kwa sababu ni nchi yao, wakifanya kazi wakishalipwa mshahara naambiwa siku mbili siku tatu hawaji kazini. Kwa hiyo wenye makampuni wenye viwanda wanapenda wale wageni. Maana yake ni nini? Nitoe wito kwa Wanairinga, serikali inafanya kazi kubwa. Injinia Mfugale ameshatupa habari njema za uwanja na ile barabara. Sasa na sisi tukae mkao wa kula. Maana yake ni nini? Wenye vyuo vya mafunzo ya utalii na sisi tupeleke watoto wetu, ili mwisho wa siku tusije tukawa tumeikalia fursa wakaja wenzetu ambao wana uzoefu na hii biashara. Maana yake ni kwamba tujitoe, tujifunze, tuwe tayari kukapcha hii fursa. Mungu awabariki sana.